Kwa maarifa yetu yote tutaangalia namna ya kuichora namba 6 hiyo kwa kudownload ile kwa ma artist, lakini tupate 6 iliyo bora, iliyo bora, lakini sio ile itakuwa ni 6, lakini 6 ya kitofauti.
Sita, lakini sio ile. Wewe ukiangalia, na niliona kwenye page pia ukatuma hata nani, unasema kwamba nani ni nani avae namba 6. Wewe ungependa nani zaidi wewe kama wewe, yani mchezaji wa aina gani akavaa jezi namba 6 ambaye alikuwa anaichezea Feisal sana?
Kwanza namba 6 natamani iwe ya mtu mgeni, inawezekana hata hajawahi kutokea kwenye hii nchi, inawezekana hata kabila lake lisijulikane, inawezekana hata nchi aliyotokea isijulikane, lakini siku ya utambulisho na utambulisho wake utakuwa uliotukuka, na tunaamini tutampenda na tutamheshimu, maana tumeanza mwanzo sana kumheshimu huyo mtu. Huko aliko atambue kwamba 6 inaheshimiwa, 6 inasubiriwa, 6 ni ya kitaifa.
Ukisema cha nini?
Utakipata lini? Wengine wanasema watakipata lini? Ndio.
Lakini hiyo kauli ya kusema cha nini wengine watakipata lini? Ukiangalia nyinyi mlisema kwa Feisal namba 6, mlisema ya nini? Lakini hatimaye Azam wakasema wao watakipata lini, wakakichukua. Hicho unazungumziaje?
Maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Cha thamani nilichonacho sasa hivi kikipotea, kuna mtu mwingine pembeni ataona ni cha thamani, lakini na mimi hapa bado nasubiria thamani yangu. Umenielewa? Ndio.
Bwana, umefarijika vipi baada ya kuona takwimu za pesa zikiwa zinaorodheshwa pale kwa Young Africans na hatimaye kufika kikomo na bajeti ikasomwa rasmi?
Feisal, mama alisema Feisal ni kijana wetu, Feisal ni mtoto wetu. Ukimchanja Feisal damu yake itakuandikia Yanga. Always tutakuwa na yeye, tutakuwa supported na yeye, hata kama ametuacha katika na mazingira magumu kidogo, lakini bado yule ni mwananchi na tutakuwa naye. Hata ukimuuliza kadi yake inawezekana mpaka sasa hivi ipo hai. Ndio.
Leo hii pale ukiangalia bajeti ya uwanja imeshatoka, mama ameamua kutoa. Unamwambiaje Mama Samia Suluhu kwa ile? Naona mkipiga sana makofi kwa mama, pongezi kwa mama kujitolea nafasi. Kwani tayari mshakabidhiwa uwanja?
Hatujakabidhiwa, lakini kauli ya mama siku zote haina upinzani. Atakalosema mama kwa mtu yoyote ndani ya Tanzania lazima atii. Mama tunamshukuru sana kwa namna ambavyo amekuwa akitusupport. Sio jambo la uwanja tu, ametusupport vitu vingi. Kwa mara ya kwanza timu inapewa ndege tena zaidi ya mara moja free, haijawahi kutokea. Tumepata marais wengi wazuri sana sana, lakini kwa maamuzi haya mama popote alipo, Mungu ampe maisha marefu. Popote alipo mama, Mungu amtunze. Popote alipo mama, Mungu aendelee kumpa hekima na atufikishe Watanzania kule Mungu anataka.
Kuna nini la kumwambia Rais Engineer Hersi Said?
Kwanza tunajivunia kuwa na rais. Ukimwacha Mama Samia, rais mwingine anayefuata anayeongoza umati mkubwa wa watu, anayeongoza maelfu ya watu ni Engineer Hersi Said peke yake, rais wa pili Tanzania wa klabu. Kwanza ni mmoja, rais ni mmoja wa klabu tunaye Tanzania, na ni yeye anayeongoza watu maelfu maelfu, sema ni mamilioni, kwa utashi wake na maarifa yake. Kuna siku alisema hatumii mavazi katika kufanya maamuzi, hatumii, anatumia akili. Hata angevaa kaptula, hata angevaa kitu chochote.
Naona siku ile alivaa suruali imechanika chanika.
Wakasema sana, hatusema mdogo, wakasema sana, lakini kaka akawajibu akasema suruali haiwezi kufanya kazi. Kichwa changu na maarifa niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na niliyopata katika kitabu ndiyo yanafanya kazi.
Naona thank you kwa Bernard Morrison. Wewe kama shabiki wa Young Africans umefurahia kiasi gani ama umeumia kiasi gani mchekeshaji wa klabu ambaye alikuwa akitoa mchango mkubwa zaidi ukiangalia kwa wachezaji, kwa mashabiki pia akiingia vituko?